Waziri wa Maji Juma Aweso amezindua mradi mkubwa wa maji wa Moe unaosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Tanga, Tanga UWASA, utakaogharimu zaidi ya shilingi milioni 9 ambao utaleta manufaa kwa wakazi wa Tanga.
Na sasa hivi Tanga UWASA tumewapa majukumu makubwa, mnakwenda kuyapeleka maji na yamekushafika Muheza, kubwa kuongeza extension. Sasa tunaona kwa kuwa huu ni uhitaji mkubwa na tunaona uwekezaji unaofanywa katika jiji hili la Tanga kwa maana ya ujenzi wa bomba la mafuta, na eneo la Tanga ni eneo la viwanda, swala la maji lisiwe kikwazo. Ndio maana tunapongeza waziwazi mamlaka ya maji na watendaji wake wa Tanga UWASA kubuni hili wazo la kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji ili wanajiji la Tanga na maeneo ya pembezoni ikiwemo Muheza na Mkinga yake kupata maji safi na salama. Sio jambo jepesi, jipigieni makofi. Inakuwaje watu wanahitaji maji na wewe unajua kabisa kama hapa nikikopa pesa watu hawa ni kuwapelekeshea maji na mimi napata kiasi fulani cha pesa narejesha, lakini naongeza investment. Hili jambo lililofanywa na Tanga UWASA ni la mfano na la uthubutu mkubwa. Baadhi ya wakurugenzi kukimbia kimbia kila jambo, hata kama unataka kutandaza bomba la kilomita 1, pesa kuomba wizarani. Kwa hiyo nikuombe katibu mkuu, hii ni fursa, naomba uitishe kikao cha haraka baina ya watu wa TIB, IFF OBA pamoja na katibu wa Wizara ya Fedha ili tukubaliane hii, tutoe fursa kwa mamlaka zetu za maji.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima yeye amewataka waliopewa dhamana ya kusimamia mradi huo ukamilike kwa wakati.
Pongeze wakandarasi waliopata dhamana ya kushiriki kwenye mradi huu. Nasema ni heshima na dhamana, maana mkitoka hapa na nyinyi mtaonekana kwamba mmetekeleza mradi huu kwa wakati, na baada ya kutekeleza kwa wakati pana bonus mbalimbali kama alivyosema mtendaji mkuu ambazo zinatarajia au zinategemea nyinyi kumaliza mradi huu kwa wakati. Kwa hiyo naomba niwasihi kuwamaliza mradi huu kwa wakati ili yale manufaa ya ziada yapatikane yanayotokana na kukamilika kwa mradi huu kwa wakati.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Tanga, Tanga UWASA, Geoffrey Hill, yeye akazungumzia mradi huo na jinsi utakavyotekelezwa.
Mradi huu pia utachangia kupeleka huduma ya maji maeneo ya Mkinga. Tuna usanifu tunaufanya kwa wenzetu wa RUWASA mkoa, tunashirikiana nao na Tanga UWASA kujaribu kuangalia uwezekano wa kutoa maji hapa kuyapeleka Mkinga, sababu Mkinga kama Handeni vyanzo vya maji ni shida.
Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.